Na mama anasema yeye haongozi wanyonge. Mtu fulani kwenye ofisi binafsi pale ya rais anamkosea sana Mama Samia, anamchomekea maneno fulani ya uongo na maneno ya kuchukiza kwa watu. Kumbukeni, hata kama hii siungi mkono hii kampeni, siungi mkono huu uchaguzi kwa sababu umeshatindingani, lakini awe anasema maneno ya uhalisia. Wanyonge. Mwalimu Nyerere alitafuta na wenzake uhuru wa Tanganyika na baadaye akaunganisha Jamhuri ya Muungano na Mzee Karume mwaka 64 ili kuwatetea wanyonge na kuhakikisha wanapata haki zao. Wanyonge ni wakina nani? Wanyonge ni watu maskini. Wanyonge ni watu ambao haki zao serikali isipowalinda zinapotea. Wanyonge ni makundi ambayo yako pembezoni. Wanyonge ni kiuchumi ni wakulima ambao hawana uwezo wa kupata mbolea wanapohitaji wakati wote, ambao bado wanalima kwa kutegemea mvua, wakati tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria na tuna ziwa Nyasa na mito lukuki. Hao ni wanyonge. Wanyonge mama, wanyonge ni wamachinga. Hawa waliwafukuza hapa Mwenge, wakawapeleka kwenye kona ya kwenda Coca-Cola pale, halafu wakajenga soko likakamilika, hawakurudishwa ndani, wakawekwa mabwanyenye. Wale waliotolewa ni wanyonge wale. Mama, huyu alikuandikia hotuba amekukosea sana. Alafu unajua itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea, na imani ya CCM ibara ya 4 inasema binadamu wote ni sawa, uwe una nguvu au mnyonge. Sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni sawa. Ndio maana katiba inasema, ukisoma ibara ya 4 inasema mama, binadamu wote ni sawa, alikuwa anamaanisha wanyonge. Alafu kila mtu anastahili heshima. Mtu asiyekuwa na heshima mnyonge, hakuna mtu anamsikiliza, kwa sababu mara nyingi hana pesa, kula yake ni kwa siku siku. Alafu ndio inaingia pale ujamaa na kujitegemea. Ndio jamii, ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Mama, jamii ya watu walio sawa na huru. Kwenye jamii tukizungumzia usawa ni kati ya walio nacho na wasio nacho. Wasio nacho ndio wanyonge. Mama, wewe kwa asilimia kubwa ni rais wa wanyonge katika Tanzania. Lakini kuna huyu mtu anaandika hizi vitu vibaya, tutamtafuta, tutampata. Ehe, siku itakapofika naye anatakiwa achukuliwe hatua, anakupotosha. Sisi tunajivuna tuna nchi ya kijamaa kwa sababu inasema msingi wake ni kujitegemea. Tunaowapambania wajitegemee sio mabwanyenye na matajiri. Tunaowapambania wajitegemee ni wanyonge, ili wawe independent, wajitegemee, wawe na uamuzi wa kuamua juu ya hatima ya maisha yao. Mama.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bmmbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.